Isaya 46. Leo tunashusha mizigo. Haijalishi ni mzigo aina gani uliowekewa, haijalishi ni mzigo gani ulijiwekea katika maisha yako. Leo ile mizigo tunaishusha. Mwaka huu ukiwa mwezi wa kwanza katika mwaka wa 2025, huu mwaka ukawa wa neema na baraka katika maisha yako. Leo tukishusha mizigo, tusibebe tena, wacha tutembee tukiwa wepesi. Huu mwaka tutembee tukiwa wepesi, yaani haijalishi ni ugonjwa. Nataka kuambia kwamba not this, hata kama ni ukimwi, amini Mungu leo ukimwi unaenda kupona. Hata kama ni kansa, amini Bwana leo unaenda kupona. Hata kama ni high blood pressure, amini Bwana leo uponyaji wako umefika. Ugonjwa wa sukari, mwamini Bwana atakuondolea leo, maana leo ni wakati wa Bwana. Leo ni wakati Bwana ameuandaa kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya afya zetu, kwa ajili ya baraka zetu. Sema amen. Haleluya. Kama umefika sema amen. Katika kitabu cha Isaya 46 anasema kwamba Bela anaanguka chini, Nebo anainama, sanamu zao ziko juu ya wanyama na juu ya ng'ombe. Vitu mlivyokuwa mkivichukua huku na huku vimekuwa mzigo mzito uliomlemea mnyama aliyechoka. Haleluya! Nebo anainama, sanamu zao, yaani vitu walivyovibeba huku na kule, hata mnyama hawezi beba. Hata punda umezoea, punda hubeba mizigo, lakini vitu ulivyovibeba huku na kule, punda hawezi kuvibeba. Lakini nataka nikuambia kwamba mchana wa leo Bwana mizigo hiyo anaenda kuiondoa. Bwana leo anaenda kukuweka huru. Haijalishi ulibeba wapi, haijalishi ni mzazi wako alibeba, haijalishi ni babu yako alibeba, lakini nimekuletea habari njema mchana wa leo. Mungu anaenda kuondoa mizigo hiyo. Ni mizigo wanadamu walikutamkia laana ikakuhangaisha. Nataka nikwambie kwamba inaenda kuondolewa. Haijalishi walitamka nini katika maisha yako, lakini nimekuletea habari njema, Bwana anaenda kuondoa. Haijalishi walienda wapi kwa jina lako, wakaandika majina ya familia, wakaenda kwa mganga ili maisha yako isisonge mbele. Leo nimekuletea habari njema ya kwamba hiyo mizigo Bwana anaenda kuiondoa. Usiangalie ni mambo gani walioyafanya, usiangalie wanaongea nini, usisikize maneno yao. Sikiza sauti ya Bwana inanena, inasema ya kwamba mizigo leo inashushwa. Halo, halo, mwambie jirani leo tunashusha mizigo. Mwambie jitayarishe, maana wakati umefika. Mstari wa pili unasema ya kwamba wanajinamisha, wanainama pamoja, hawakuweza kuutua mzigo, bali wao wenyewe wamekwenda kufungwa. La mashaka raboshi. Nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, nyinyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani. Oh, na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa umvi nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, nami nitachukua na kuokoa. Yaani Bwana anasema ya kwamba haijalishi, yeye yuko pamoja nawe. Wakati ukibebwa mimbani, ni Bwana ndiye alitenda hayo. Kwa hivyo hakuna silaha itakayoinuliwa maishani mwako ifaulu. Hakuna kidole.
Usilale hivyo, unapita ndio unaenda namalizia. Hello. Haya, mwambie jirani usilale. Mstari wa 5 unasema, mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa? Hakuna, sio? Hakuna wa kusawazishwa, kulinganishwa na Mungu. Halo. Watu wamwagao dhahabu kutoka mfukoni na kupima fedha katika mizani. Huajiri wafua dhahabu akaifanya Mungu. Huanguka nami huabudu. Humchukua begani, humchukua wakamsimamisha mahali pake. Akasimama, hataondoka katika mahali pake. Nami mmoja atamwita lakini hawezi kujibu, wala kumwokoa na taabu yake. Haleluya, haleluya. Watu wanajitengenezea masanamu wakiabudu masanamu. Ukienda kwa mganga unakuta zile ndonga zile. Halo. Pastor Grace, kuja hapa. Wewe ndio mchawi leo. Baada ya kuhubiria watu neno unakuwa mchawi. Shika hiyo ndonga. Felix, kuja hapa. Simama hapo. Chuchumaa hapo. Leteni leso hapa nionyeshe kitu. Vile watu wao wanafanyanga. Pindia. Halo. Wanaenda kwa waganga, waganga wanaabudu sanamu, mnafua zile ndonga zao. Hii ni juisi yangu hii, si ndonga. Sije ukasema nimegeuka nikageuka ndio kweli. Haleluya! Haleluya! Huyu ni bibi anafanya nini? Analindia bwanake, bwana anaenda kuroga. Kuja hapa wewe kupenda kwenda kwa waganga. Huyu ni kuku. Fuata babako haraka haraka. Fuata babako haraka haraka. Unapeleka kwa mganga huko, unaenda kuabudu ndonga baada ya kutumikia Mungu. Haya, Felix. Felix anaenda kuroga. Felix yeye ni bwana, anaenda kuroga, anatembea huko. Huyu hawa ni waganga, yaani wanaroga, wanaroga watu. Wanaenda, nenda karoge huko. Nenda karoge. Keche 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 keche. Usiku wa manane wewe umelala kitandani, Felix yuko nje ya nyumba yako, Felix yuko ndani ya nyumba yako. Anapotea akiingia, anapotea akiingia, anaroga. Felix anaroga huku bibi yake ameshikilia mafiga, inaitwa mafiga hii, ameshikilia hizi ndonga ili ya kwamba bwanake asishikwe, bwanake asishikwe. Anaingia, anaingia, anakuja kwa nyumba ya huyu mzee hapa, ana mtoto wake kijana na msichana, ana mtoto wake kijana na msichana, anakuja wenyewe wamelala faa. Hebu rudi ulale kwanza faa pale, rudi ulale faa, rudi ulale faa. Watoto rudi ulale faa, hamjielewi, mnaota ndoto mnalishwa nyama. Haya, tafuneni nyama huko, wanatafuna nyama. Felix anaroga, Felix anaroga. Baba yeye atafuna manyama na wanawe, baba anatafuna nyama na watoto wake, baba anatafuna nyama na watoto wake. Haya ndio huyo sasa, haya ndio huyo sasa, haya ndio huyo sasa. Wakiamka asubuhi wanaumwa ni wagonjwa. Wakiamka asubuhi ile pesa uliyoipata jana wanaipeleka kwa mganga ama hospitalini. Wanasema wakifika hospitalini wanapatiwa madawa, bado wako wagonjwa. Wanatoka hapo wanasema sasa, Felix sasa akasema sasa lazima tuende kwa mganga, lazima tuende kwa mganga. Mganga wanaomwendea bado ni yule aliyewaroga. Halo, wanamwendea yule ambaye anawakeshea usiku, na wanamwendea wakisema eti wanaenda kutafuta uzima. Yeye mwenyewe nyumba anayoishi hata ukiingia hivi ni ufanye kuinama inama ndio ingie ndani ya hiyo nyumba. Wewe unaishi nyumba ambayo iko mzuri, iko na moto, uko na TV ndani. Mganga anaishi nyumba ya nyasi, na wewe ambao unaishi katika nyumba nzuri unaenda kwa yule anaishi nyumba ya nyasi, eti unaenda kutafuta msaada. Nataka nikwambie kwamba ni shida unaenda kuzibeba kwa yule mganga. Haya, mganga, mchawi wao ndio wamewakeshea, wanawakeshea. Sasa baba, peleka watoto wako mganga, umeenda hospitalini.
Sasa haya, nendeni kwa waganga sasa. Ndio wao mzee na wanawe, watoto wamelala, tumbo zinawauma, wamelishwa manyama, wanaenda kwa Felix na bibi yake ili wakapate madawa, ni waganga. Kumbe wale Felix na bibi yake wale ndio wanawaroga, wale ndio wanafanya hawa walali, wale ndio wanafanya walali ili wapate fedha. Mnaona kile kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho, mnaona kile kinachoendelea katika dunia hii. Sasa wao wanarogwa, wakitoka hapo wanasema wamepona, siku mbili tatu wamerudi kwa Felix. Felix anabofya zile ndonga zake ili hawa wakazidi kurudi pale kupeleka fedha. Lakini nataka nikuambie ya kwamba fedha zako hazitaenda hospitalini, fedha zako hazitaenda kwa mganga tena, hautahangaika tena. Hawa waganga leo tunamalizana nao, hawa waganga leo tunawaangusha, hawa waganga leo tunawaangusha, waganga leo wanakufa. Leo adui wako analala, leo adui wako analala, leo anafunguliwa kwa jina la Yesu, anafunguliwa kwa jina la Yesu. Chochote kinachohangaisha, chochote kinachohangaisha, Bwana anaenda kuondoa, Bwana anaenda kukiondoa. Haijalishi wanadamu wanafanya nini, haijalishi wamekesha siku ngapi, haijalishi majina yako yameandikwa wapi, lakini leo nimekuletea habari njema. Leo mchawi wako anaenda kulala. Katika neno la Bwana linatuambia kwamba mumeenda kubeba mizigo huku na huku bila kujua ya kwamba mmeenda kujibebea mizigo. Mnaona yule mganga anaenda kuwasaidia, kumbe yule mganga anaenda kukumaliza. The same person unamwendea is the same person anakuroga. Yeye ukienda kwake anapokea fedha zako, ukitoka hapo ukirudi nyumbani siku mbili tatu umerogea, unarudi kwake, kwa sababu amechukua nyota yako. Nyota yako ndio mafanikio yake. Watoto wake wanaenda kusaidiwa, wewe pale wapeleka watoto wako. Ukiangalia watoto wake pale wenyewe ni madede wanatoa manyute. Ukiangalia wengine wanazalia pale kwa goma haolewi, na wao unapeleka mtoto wako unasema unataka aolewe.
Sasa nikuulize, unaona hapo kuna nini? Muulize jirani yako, unaona kuna nini?
Halo? Halo? Ndio nimekuletea habari njema siku ya leo ya kwamba yoyote anayekusumbua katika maisha yako anaenda kulala. Yoyote alikuendea kwa mganga, yoyote alichukua majina yako kuwapeleka kwa mganga usifaulu, na nimekuletea habari njema ya kwamba leo wachawi wanaenda kulala. Leo wachawi wako wanaenda kulala. Kesho utapata ripoti tofauti. Your life and yani
Maisha yako inaenda kubadilika.
historia yako Bwana anaenda kuibadilisha. Historia yako Bwana anaenda kuibadilisha.
Kama unanielewa sema amen. Ndio naenda namalizia.
Mstari wa 8 unasema ya kwamba
Kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa ume, jifahamisheni haya ili haya ninyi mkosao. Lazima mjue. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Halo,
naye atatenda mapenzi yake yote. Leo ni ile siku ya Mungu akatende mapenzi yake yote ndani ya maisha yako. Nataka nikuambie kwamba nakutabiria mchana wa leo, mwaka huu utatembea na neema ya Bwana. Mwaka huu utatembea na utukufu wa Bwana. Mwaka huu hautachekwa tena. Watashangaa maadui zako, watashangaa maadui zako.
Ni kama hamnielewi. Ni kama hamnielewi. Nasema hivi, hii mwaka ni mwaka wa neema.
Mwaka ambao umebeba utukufu wa Bwana. Maisha
Nchi iliyo mbali. Naam, nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya. Amenena naye atatekeleza, amekusudia naye atafanya. Nisikilizeni ninyi mlio moyo wa ushupavu, mlio mbali na haki. Mimi ninaleta karibu haki yangu, haitakuwa mbali, na wokovu wangu hautakawia. Nami nitaweka wokovu katika Sayuni kwa ajili ya Israeli utukufu wangu. Halo, halo.
Are we together? Are you ready to receive what God has planned to give you today? Are you ready? Uko tayari maisha yako ibadilike? Uko tayari ndoto zako zikamilike? Uko tayari adui wako afe? Hata kama ni mamako, hata kama ni babako, kama ni nyanyako, kama ni anti yako, kama ni ndugu yako.
Mbona sisikii unasema? Tena? Afe. Afe. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Mnaona mkono wangu vile unavyoenda? Mnaona mkono wangu vile unaenda? Huu mkono unaenda kushuka kwa yule mchawi wako. Huu mkono unaenda kushuka kwa yule mchawi wako.
Yoyote aliyekuendea kinyume, yoyote aliyeenda kwa mganga, aliyeandika majina yako akapeleka kwa mganga, huu mkono unaposhuka chini unashuka juu yake. Baba anaenda kutawanyisha walichopanga kwa ajili yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu ataenda kutawanyisha mahali wanapokutana kwa majina yako. Bwana anaenda kuwatawanyisha kwa njia saba. Wanapoenda kutana kwa njia moja, Mungu wa mbinguni kwa njia saba atawatenganisha. Hawatampata tena, hawataona watoto wako tena, hawataona mke wako tena, hawataona mume wako tena, wazazi wako hawatawaona tena. Mkono wa Bwana unaenda kushuka. Tunapeleka mkono wa Bwana ndani ya boma lenu. Huu mkono wa Bwana unashuka ndani ya boma lenu, na vile ninavyowaambia, naona kuna nyanya anahangaika kwa hiyo boma. Ninaona nyanya anahangaika, ninaona nyanya akiwa na wasiwasi, lakini mkono wa Bwana ndio umeshuka sasa. Nguvu za Bwana zinaenda kushuka sasa katika boma lenu, katika boma lenu, katika boma lenu. Mkono wa Bwana unaenda kushuka. Bwana ananielekeza kuna boma ambalo nje, on your side of the house, kuna mwembe. Ule mwembe usiku watu huja wachawi wakazunguka ule mwembe. Mkono wa Bwana unaenda kushuka kwa huo mwembe mahali wanapofanya tambiko zao. Mwana wa Adamu, mkono wa Bwana unashuka, mkono wa Bwana unashuka, mkono wa Bwana unashuka. Wale wachawi wanashukiwa, kikao chao kinasambaratishwa, uwezo wao unatawanyishwa, connection zao zinakatika, zinakatika kwa jina la Yesu. Connection zao zinakatika mahali wanakutana, nguvu za Bwana zinashuka mahali wanakutana. Mkono wa Bwana ndio huo, mkono wa Bwana ndio huo. Utasikia stori nyingine, utapokea simu, kuna mtu amekufa, mchawi wa kwenu anakufa. Naona mwanaume akienda chini, naona mwanaume akienda chini, maana mkono wa Bwana unaenda kushuka. Mwanaume huyo amewatesa, amewatesa kwa muda mrefu, lakini Bwana anasema imetosha, imetosha. Tunapeleka sasa. Mara ya kwanza tunapeleka, ya pili tunapeleka, ya tatu tunapeleka, ya nne tunapeleka, ya tano tunapeleka, ya tano tunapeleka. Inapofika mara ya saba kutalipuka. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Bwana anataka kuhudumia, anataka kuhudumia familia yako, anataka kuhudumia watoto wako. Tumefika namba ya ngapi? Tano. Tumefika tano, tumefika tano. Namba ya sita, hiyo namba sita, hiyo ni namba sita. Namba saba kutalipuka. Wakati ule mchawi anapoguswa, kuna watu watalipuka hapa, kuna watu watalipuka hapa, kuna watu Bwana Sheketakara baba, mara ya sita ndio inashuka. Mara ya sita mkono wa Bwana umefika katika boma lenu, umefika katika boma lenu, unapepeta boma lenu, unafagia boma lenu, unafagia boma lenu. Ya saba ndio hiyo. In Jesus name. Bwana ndio huyo sasa, wanafyekwa, wanapepetwa, mahali wako wanatetemeka, wanatetemeka. Mara ya kwanza ndio wanatetemeka, mara ya pili ndio wameguswa sasa, mara ya pili wameguswa sasa. Hii huwezi zuia, ndo wao Bwana wamewagusa sasa, ndo wao kimeumana, ndo wao sasa. Nguvu za Bwana zimeshuka, ndo wao wanapepetwa, ndo wao wanapepetwa huko bara, ndo wao wamekamatwa huko bara, wamekamatwa hao, wamekamatwa hao, wamekamatwa hao huko bara, moto umewaka huko bara, moto umewaka. Kuna mtu anaenda huko bara, kuna mtu anaaga huko bara, kuna mtu anaaga huko bara, kuna mtu anaaga huko bara. Mkono wa Bwana huo, mkono wa Bwana watu wanaaga baba taraba. Mkono wa Bwana umeshuka sasa, wanapepetwa kwa jina la Yesu, wanaangushwa kwa jina la Yesu, wanaangushwa kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana umeshuka huo, moto wa Bwana umeshuka huo. Hao wanafunguliwa, anafunguliwa huyo, anafunguliwa huyo, anaachiliwa huyo. Wachawi wanamwachilia, wanamwachilia mara ya kwanza, wanamwachilia mara ya pili, wanamwachilia mara ya pili, wanamwachilia mara ya pili, wanamwachilia mara ya pili, wanamwachilia mara ya tatu, ya tatu huyo anafunguliwa, ya nne anafunguliwa. Kifungo alivyomfunga huyo anaachiliwa ya tano, mara ya tano ndio hiyo, ya tano ndio hiyo, ya sita ndio hiyo, ya sita saba, yes.
Mungu.